Nguvu kubwa kwenye mawasiliano. Kama hatuna mawasiliano ambayo tunasomana kwenye taasisi, tunawasiliana vipi? Kitengo kwa kitengo, idara kwa idara, taasisi zilizo chini ya ofisi ya waziri mkuu na masuala ya utekelezaji wa sera na majukumu yetu ya kila siku, tunawasilianaje? Hapo ndio tunakuja kwenye question. By WhatsApp, zipi means ambazo ni salama? Zipi means ambazo sio salama? Zipi nyaraka ni za siri? Zipi message ni za siri? Zipi hazipaswi kutoka? Si ndio? Yapi yanapaswa kutoka? Nani, yapi ni ya kila mmoja? Yapi sio ya kila mmoja? Si ndio? Hapo ndio tunapokuja sasa katika kila, kwa maana kila kitengo, kila taasisi iwe na mkakati wake wa kupeleka habari zilizo njema, zilizo positive kwa ajili ya wananchi kule mbele. Kwa sasa lazima tutengeneze vitu na habari zinazopeleka taswira ya serikali. Lakini kuna mambo mazuri yanayofanyika kwenye serikali, lazima pia yasemwe. Tukinyamaza huku ndani tukakaa kwamba haya tumefanya. Kwa mfano ofisi ya waziri mkuu tumescore mambo mengi sana. WCF nitakwambia nyinyi wa the best kwenye masuala ya utoaji wa huduma sasa kupitia TEHAMA. Ndio. Wamekuja pale NSSF na PSSF nao wanafanya vizuri kwenye masuala ya TEHAMA sasa kwenye kuelekea namna ya utoaji wa taarifa na mfumo. Na NSSF mmeenda sasa mpaka sasa hivi mtu anapata hata mchango wake ukiingia kwenye simu unaonekana. Si ndio? Sasa haya mambo wanayajua watu, wananchi wanayajua. Wakati wote ofisi ya waziri mkuu iangalie umuhimu wa vitengo hivi, kwa sababu hatuwezi kufanya vitu chumbani tumejifungia visisikike nje, tutahukumiwa kwamba hatujafanya kazi, hatujatekeleza. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mpango wa serikali inataka wananchi wapate haki ya kupata taarifa.
Ni vyema sasa kuandaa mpango huu wa mawasiliano ambao utakaotuguide katika kipindi hiki tunachokuja, lakini vile vile utakaotuweka pamoja kama wizara na taasisi zake katika kuhakikisha kwamba umma unafahamu nini ambacho ofisi ya Waziri Mkuu inatekeleza na serikali, lakini sisi wenyewe vile vile kujua kwamba ni namna gani ambavyo tutajipanga kwa ajili ya kuueleza umma namna ambavyo serikali imekuwa ikitekeleza majukumu yake.
Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya, lakini tutaongeza thamani na ubunifu kuonesha kwamba wale wadau tunataka kuwafikia, njia zinakuwa rafiki.
Mpango kazi itakuwa tool muhimu sana kwetu ya kuweza kutekeleza majukumu yetu vizuri, na tunapofanya kazi vizuri kwenye taasisi zetu tunaiwakilisha vizuri Ofisi ya Waziri Mkuu kwa ujumla, na tutajitahidi mpango huu wa mawasiliano kwa pamoja uweze kufanyika kwa bidii na kwa kila maarifa ili tuweze kutekeleza vizuri majukumu yetu.